Shukrani ni neno la kiungwana, lakini nakwambia wewe ambaye bingwa kila siku unafuatilia TalkPod mbalimbali kutokea hapa Rushuli TV. Lakini kama ndo kwanza unaangalia video hii, basi hakikisha una subscribe na kuturn on notification, alafu mambo yanakaa unyama sana. Nipo na Kasi Simela, moja ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri Singeli. Unajua Singeli tumeamua tuipe mawanda mapana kwa sababu ni mziki wa kiuhalisia, lakini pia una vibe. Watu wa club wanaelewa vizuri zaidi, si ndio brother?
Mm.
Lazima tuelewe kuhusiana na muziki mzima wa Singeli. Mimi kwanza nataka nijue muziki wa Singeli ambao unaufanya ni unachukua vyote ladha pamoja na Singeli michano au ni Singeli ya aina gani ambayo unaifanya pia?
Mm. Mm. Mi singeli naofanya sana ni ladha. Ila kama kuna masuala mengine ya kibiashara panapohitajika nafanya, lakini nimebezi sana kwenye ladha.
Ladha tu.
Mm.
Hivi ni vitu gani ambavyo huwa mnazingatia sana mnapokuwa kwenye performance ile kwamba sasa hapa lazima nicheze na wanangu kiasi hichi hapa, niwape maneno haya hapa ili twende tuweze kuwa sawa kwenye Singeli?
Ile inatokana na jinsi utakavyowakuta stage itakavyokuta imechangamka vipi, ile energy ambayo utakayokutana nayo, kwa sababu sisi huwa tunafanyaga mazoezi studio, lakini utakapofika pale unaweza ukakibadilisha kile kilichofanya studio ukakitoa ukakiweka kingine, sababu kutokana na ile energy unayokuta pale kwenye show.
Ndio unakuta wauni tunaenda huku tunaenda huku.
Mm. Eh.
Sawa. Hivi kwa mziki wa Singeli ambavyo jinsi wewe unauona na unafanya kazi kupitia mziki wa Singeli, masuala ya Singeli kuwa na video, je, ni sahihi au uachwe tu vile vile kwamba ni mziki wa kusikiliza na kuvibe?
Singeli sio kusema ni mziki ambao, Singeli ni mziki kama mziki mwingine. Kwa hiyo unatakiwa ufanyiwe taratibu kama unafanyiwa muziki mingine, kwa sababu kuna singeli zingine ambazo ni kali. Kwa hiyo yani ukikosa kushuti inakuwa ni uongo. Kwa mfano nikazungumzia Mabraza wamefanya, kizungumzia kama Pita Huku. Pita Huku kwa audio haraka haraka huwezi ukaielewa. Ila ukizungumzia ndani yake ukiona kwenye chupa ndo unajua kwamba kwenye Pita Huku kimefanyika nini na nini.
Kwa lazima video.
Kwa hiyo ni video lazima
Kwa asilimia ngapi wewe unaweza ukasema labda hapa Singeli bwana tuwe tunaitengenezea video kwa asilimia labda 20, 30, ngapi?
asilimia zote, kwa sababu ni singeli kama mziki mwingine tu. Unamwona juzi Mwishizo kaenda Nigeria kwa ajili ya singeli, alikuwepo na wale kina Chela na vibe ya singeli nini. Kwa hiyo singeli sasa hivi ni mziki ambao uko wazi. Kwa hiyo unatakiwa tu kupewa support kama muziki mwingine watu wanavyoipa support. Singeli sio mziki ambao wa ajabu ajabu, hapana. Ila tu kuna baadhi ya watu ndio unafanya uonekane wa ajabu, lakini singeli ni mziki wa kistaarabu, kwa sababu sasa hivi tunaona hata mama na support, unakuta kwenye zile labda kampeni unakuta wasanii wa singeli ndani yao wamo, mastage mbalimbali wasanii wa singeli pia wamo. Kwa hiyo ni mziki kama mziki mwingine, watu tu watusapoti, watupe fursa mbalimbali, wasiogope. Sisi vijana tupo na tunaofanya muziki, watupe fursa, wasiogope.
Hivi mziki wa Singeli kupigwa kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa nafikiri maeneo machache sana kwa Tanzania hapa. Kwa mfano ukitaja Dar es Salaam, labda Pwani huko Morogoro ndio Singeli ambazo sana unaweza ukawa unazisikia, Tanga kidogo. Nyie kwenu naathiri vipi na hali ya kuwa mnataka Singeli iwe inasikika zaidi mikoani mpaka international zaidi?
Sisi kutuasili haiwezi kutuasili kwa sababu katika maisha hata baadhi wanajua mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo kila kitu kinaanza kwa udogo ndipo kinapokuja kwa ukubwa, kwa sababu kuna wengine pia wanaweza wakazani wanajaribu, au mwingine bado hujamshawishi sana kufanya apende. Kwa hiyo inabidi tutumie akili kubwa sana na uwezo mkubwa ili kuwashawishi ambao wasiopenda wapende, wasiotufuatilia watufuatilie.
Kwa kidogo kidogo tu mnasogea sogea.
Kidogo kidogo utafikia, kwa sababu hata hiyo muziki mingine pia mapiano tulikuwa tunaona nasikika South tu, lakini sasa hivi mapiano yanapigwa duniani kote. Hii ni muziki ambao umekuwa. Kwa hiyo hata singeli pia ni hatua kidogo kidogo, mwisho wa siku utatanua wigo, utakuwa muziki mkubwa tu.
Mnaondoka. Kuna utofauti wowote wa Singeli ambazo zinapigwa mkoani na Singeli ambazo zinafanyika labda kwa hapa Dar es Salaam?
Utofauti upo. Utofauti upo kwa sababu ukizungumzia singeli ambazo zinafanya mikoani, mimi singeli za mikoani ambazo zinatembea sana na imani zinatoka Morogoro. Na ukizungumzia singeli ambazo za town Muziki ya town ni muziki fulani hivi ambayo watu wanapenda kuimba ile, yani kama show fulani, ni mikanyago fulani hivi. Alafu sisi wa Morogoro tunapenda kuimba kwenye kunungunika sana na kwenye laza. Kutembea na kubwa melody.
Umezungumzia kuhusiana na Singeli Ladha na vitu ambavyo wasanii wa Morogoro na wengine labda ambao wanafanya aina ya muziki huu.
Wanafanya.
Kwani kuna ukweli ambao sijawahi kusikia wasanii wa Singeli wakiwa na trend na mahusiano na vitu kama hivyo, ni wachache sana. Ni kweli wasanii wa Singeli hawajihusishi sana sana, wafagilii mapenzi, mahusiano yani?
Sasa hizo hapo hizo ni yani hiyo ni maamuzi ya mtu. Sio hata Singeli, unaweza kukuta mtu wa kawaida tu lakini akaa na mpenzi wake, lakini usikute kumpromo kunini. Unafikiri kuna binadamu atakaa bila mpenzi? Kwa hiyo wapo wanaishi.
Yaani ile na nyie sasa kujipromote labda kusema yes hapa wanangu hapa na mimi shemeji yenu huyo hapa bwana. Msitutishie kama kiivo yani.
Wapo watu wana mahusiano, sema tu ndo vile kila mtu hajaamua, kwa sababu hicho ni kitu maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi. Wewe huwezi ukamlazimisha mtu wewe tuoneshe mtu wako, mbona tupostie hauna mtu. Haya ni maamuzi ya mtu binafsi. Basi hata kwenye hela mtu anaweza kawa na hela lakini usikute kukuoneshea kwamba mimi na hela. Hela kuna wengine wenye hela wanapenda kujiproud, mimi na mamilioni. Kuna wengine wana hela lakini hawaongei kaka, wapo kimya tu.
Okay, sawa. Kuna moja ya Singeli ambayo sijajua kama ilitoka, nikaga nafuatilia sana. Ni nani ambaye aliimba? Inasema kwamba inaimba kwamba walishanivunja mbawa ili mradi sitembee. Ile ni Singeli ambayo kuna sehemu ipo kwenye album au EP au ni aina gani ipo?
Hiyo singeli ni yangu.
Au uliipiga kama live tu yani kama ambavyo unapiga?
Singeli ni yangu, alafu ni ya muda kidogo, nahisi kama bado niko shule ile.
Kwa ulikuwa unapiga huku na huku.
Nilikuwa napiga kuna huku. Singeli ipo ina collab na Mkenya. Kwa hiyo nipo tu kwenye masuala ya production kumalizia kuiachia. Nilipandisha tu challenge ila nyimbo ipo. Nishafanikisha hiyo collab ipo, kwa hapo ni production tunasubiri tuweze muziki mzuri, sababu unajua muziki ukiachia bila achia muziki mzuri. Kwa hiyo nyimbo.
Niliona watu wengi sana wanaifanyia challenge hiyo hasa katika moment ngumu ngumu kwamba Mungu amebless na vitu kama hivyo. Hem, tukumbushe kidogo inapigwaje chape mara moja hapa tuone.
Walishanivunja mbawa ili mradi nisitembee, walitaka duniani nife nipotela, baba unapaa, ulisimama nami kidete kupigania maisha yangu, katikati ya wema na adui pia wapo, kawaida siwaoni kwa macho, naye wajua baya zangu mimi we hapo. Kila siku nakuomba Mungu wangu, wanakesha kwamba nife na njaa, wewe unanipa visenti, nakula na shiba, wala sina gama stress. Wanapotaka kuniangusha, wewe unaniweka fresh, unaonesha unaweza, wala uteteleki Mungu wangu.
Bwana. Mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi za Singeli ukizihesabu?
Mimi na kazi nyingi, sema toka nimeanza kujulikana mwaka 2023 kwenye mama, pale nahisi kama nina kazi kama 10 na yaani nahisi nakaribia 20 na
Kuna baadhi ambazo umeziweka kwenye EP ama album au unatoa tu back to back?
niliachia moja moja. Baada ya pale mama nikaachia kazi yangu, nikaachia Tumaini yangu, nikaja nikaachia Amen, nikaja nikaachia Sadari, pia na vigoma na ngoma zingine zipo. Kwa hiyo nyimbo zipo nyingi tu.
Ufanyaji kazi wako na hasa hizi collab za Singeli kwako wewe ipoje? Ushazingatia au ni kwamba unapiga kivyako vyako?
Mimi nafanya mwenyewe binafsi nafanya, ikitokea mtu kapenda pia nafanya naye, ila mpaka sasa sijapata wale wakubwa kunifuata kwa kuona. Sasa sijajua kama ni muda bado au hawajaona au naona wanajaribu. Unajua muziki kaka, watu wa kufuatilia mara moja. Kuna mtu mpaka anakuja kwako anatia pesa kwako anaamua kufanya kitu, unajua kweli vimgusa.
Yes.
Kwa hiyo labda kuna vitu inabidi niongeze, wataona, lakini mimi nafanya kwa sababu mimi kwa uwezo wangu mimi hakuna msanii ambaye nisiyeweza kufanya naye kwa sababu na uwezo mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu tu wenyewe kuniamini. Mimi nahisi bado sijaaminika kwa ni macho ya watu.
Ila na imani kama ipo siku wakubwa atakaponiona nafanya nao, sababu na yeye naimba watu wanaona. Kwa hiyo ikitokea nafasi nafanya nao, na mimi napenda. Mpaka sasa bado sijapata hiyo nafasi.
Ah, noma sana. Hivi ushawahi kumwandikia labda mtu yote nyimbo au wewe pia wakakuandikia kwenye kazi ambazo unazifanya za singeli?
Mimi sijawahi kuandikia, sijawahi kuandikiwa. Najituma mwenyewe kwa juhudi zangu binafsi na mawazo yangu na uwezo wa Mwenyezi Mungu alionipa.
Yes.
Kwa hiyo
Tumalizie kwa neno la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama na ni shabiki yako namba moja kwenye aina ya muziki ambao unaufanya.
Mimi kikubwa kwa mashabiki zangu, naomba tu support zao, wasinikatie tamaa. Bado nipo na nipo kwenye game nafanya. Tena sasa hivi nacheza na challenge nyingi, kwa hiyo napenda support, na hata wale ambao sio kwa mashabiki zangu au wanapenda kufanya kazi na mimi au wanapenda kusupport au wanapenda kunilipa hapa waje kuongeza management, na wakaribisha muda wote kwa wakati wote. Yani muda wote. Na pia mtandaoni napatikana digital platform zote, kisearch YouTube Kasi Simela unanipata, TikTok Kasi Simela unanipata, sijui Facebook, sijui wapi kote unanipata. Kisearch tu Kasi Simela unanipata.
Na maelekezo yote kwamba live performance zile za kwenye club na sehemu kama
Pale kwenye TikTok wangu pale kuna namba pale ya biashara. Kwa hiyo ukiingia pale utachukua pale tutawasiliana. Kila kitu ndio tuna maongezi tu tunaongea, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Au vipi? Bana, ni singeli ladha, singeli michano zote zipo kwa Kasi Simela au vipi? Unaweza ukapita YouTube channel pale ukaangalia, au digital platform mbalimbali unaweza ukaenjoy pia au vipi? Bana, hii ni Rushuli TV. Tukutane tena wakati mwingine kwenye TalkPod nyingine ambayo inafuata. Bye bye.